ZumaridiNews TV.
Basi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kwa neema yake upendeleo kabisa, kwa siku njema takatifu ya leo kanipa kibali cha kusimama mbele za Mungu, lakini pia mbele zenu, lakini pia mbele za watumishi, lakini pia mbele za watumishi kwa habari ya maombi ya ukombozi. Atukuzwe Mfalme. Naomba ukae sasa katika njia, katika barabara, kutoka kushoto kaa kulia, ili uandaliwe kwa habari ya maombi unaokwenda kuyaomba. Apewe sifa Baba yetu Mungu wetu. Hii wiki iliyobakia ni hii. Sasa wewe leta mchezo. Maombi ndiyo silaha. Na ngoja mimi nilisema sio maombi, Zumaridi nisingefika hapa, wala maadui iliyokuwa wamenizunguka nisingeweza kuwapangua. Sikuwa na uwezo wa kibinadamu, sikuwa na mtu nyuma yangu aliyeweza kusimama katikati yangu. Aliyefahamu kwa vita ambazo nilizokuwa nazo, sikuwa na mwanadamu nyuma yangu au mbele yangu aliyeweza kunisimamia kuweza kuzipangua vita vikubwa vikali. Lakini Mungu alisimama kwa sababu nilimuita, akapangua vyote. Aliye mfalme. Kwa sababu mimi ni mwombaji, najivunia Mungu amenipa neema ya kuomba, kanipa neema ya kutembea mawinguni. Ninapaa kwa uhalisia, ninaomba, nimetuliza akili na Mungu ananijibu. Sina dawa, sina dawa zaidi ya maombi. Tangu mwaka 2012 nimeanza imani hii, vita viliinuki na vita vikaanza. Kadri nilivyozidi kuendelea na vita vilikuwa vikali hivyo hivyo. Ayule mfalme Zumaridi. Kadri nilivyokuwa na survive katika imani, ndivyo vita vilikuwa vinazidi kukua na kupamba moto. Lakini sikukoma, sikukata tamaa, nilidumu katika maombi. Mungu alifuta. Ona leo. Ona leo vita vya ndani na vya nje. Nilikuwa na vita vya ndani na vya wapi? Na vya nje. Vya ndani vya vintishi, vya nje vya moto. Mungu alinisimamia kwa sababu nilimuita. Nilidii na maombi. Na shetani mjanja anajua maombi ndio kiboko yao, anawafunga. Anawafunga wanadamu mshindi wa maombi, maana maombi ndiyo kiboko lao, mabalao, maombi. Shetani anakupiga upofu usiombe, anakufunga wakati umejaa vita, umejaa vita vikali, lakini anakubinya pale la maombi mbinu. Nasikia usingizi unalala, wakati ndio wakati kupambana na adui, hata kama ni saa moja, hata kama ingekuwa ni nusu saa, piga shetani hapo ndio ulale. Usiku wa manane nyanyuka, omba, vunja, vuruga, teketeza. Adui wanazidi kuisha, unazidi kuwashikilia mmoja baada ya mwingine. Na kadri jinsi wewe unavyozidi kuweka msimamo mbele za Mungu, ndivyo kadri Mungu anapozidi kufunua vifungo vyako. Unaelewa? Kadri unavyoweka msimamo mbele za Mungu, unavyoweka msimamo mbele za Mungu, ndivyo Mungu anapozidi kufunua vifungo ambavyo wewe vimekufunga. Sio tu kama mimi nimesali miaka 5 hapa sina kifungo, alikwambia nani? Tangu umezaliwa umetoka tumboni, kwanza umeanza kwanza, wengine umefungwa kutoka kwenye matumbo ya mama zao mjazaliwa. Mkapigwa roho kwa matumbo na mjazaliwa. Umekuja kukua, umenyonya, umepiga kifungo kingapi? Je, kama ulikuwa unanyonya fisi, maziwa ya fisi? Hata manyonyo yako unanyonya mamako. Je, kama mamako alikuwa ni mwanga, anaacha vifisi na kuloga na nyonya maziwa ya fisi. Sema vifungo hayo. Mpaka ukakua, ufungwa mara ngapi? Mpaka ukaoa ukaolewa, ufungwa mara ngapi? Alafu leo na miaka 5 kwenye wokovu sina kifungo, mtakoma nyinyi. Usijisifu. Usijisifu. Vifungo ni vingi, kama unavyofungua shati lako kwa hatua kwa hatua.
Ndivyo unavyofunguliwa hatua, kama unavyoona vifungo vya shati la mzee Kaiza hapa. Kaanza kafunga ya kwanza, kafunga ya pili, kama alianzia kwa tajua mwenyewe na shati lake. Ndivyo Mungu anapoanza anafungua kimoja baada ya kimoja baada ya kingine kupitia bidii yako wewe. Amen. Mfano, bidii ndio inafungua vifungo vyako wewe, kama vifungo vya shati vimefunga. Amen. Mfano, huyu kijana sio amefunga mpaka mwisho, kafunga vifungo vyake mpaka mwisho. Ndio vifungo vyako wewe sasa, ambapo shetani amekufunga hivi. Kwa Mungu kadri unavyomsogelea, mfalme sema hivi, kadri unavyozidi kumtafuta Mungu kwa bidii, kwa bidii, kwa uhalisia, kwa uhalisia unauweka wote kumtafuta Mungu, ndivyo unavyoona kinafunguka, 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 vinakuwepo bado na hapa na hivi ni vidogo, vinafunguka, vinafunguka, vinafunguka mpaka vinakuja kuisha. Ila ni bidii yako wewe. Aiwe mfano, bidii yako wewe ndiyo inayokufanya ufunguliwe. Sasa ile inakuja maombi ya ukombozi ndio unaanza bidii. Maombi ya ukombozi akiisha auombe hata nyumbani kwako. Maombi ya ukombozi anatenda kazi wewe. Mimi tangu nimekombolewa, tangu nimeanza kujisimamia mwenyewe leo mwaka 14. 14 mzee. Nimeanza mwaka 2010. Lakini mpaka leo naomba. Mpaka leo ninaomba. Sijawahi kusema maombi hiyo miaka yote yametosha. Mpaka leo naomba. Kwa maana adui yupo duniani bado hajakamatwa. Hajawekwa mateka. Na hapo vifungo vingine ambavyo Mungu ambavyo amekufunga, Mungu anataka bidii zako. Anakuangalia bidii zako. Kumbe kadri jinsi wewe unavyomtafuta Mungu kwa bidii, ndivyo Mungu anavyochukua hatua kugusa vifungo vyako wewe. Kadri unavyomtafuta Mungu, sio maana nimevunjika moyo, maana nimekata tamaa, maana kimeenda kimerudi. Wewe kiache kiende kirudi tu. Simama imara. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Kwa hiyo huyu ni Mungu. Tunashinda wenyewe kumtafuta kwa bidii. Na ndio maana najificha. Mungu anasema hivi, ukinitafuta kwa bidii utaniona. Utaniona. Hautaki kupapasa papasa. Usimtafute Mungu kwa kubipu, kwa kupapasa papasa, hautamuona. Mtafute kwa bidii, atazifunua siri zote ambazo umefungwa wewe. Yeye ni Mungu mwenye jicho. Atafunua umefungwa wapi, umekamatwa wapi, atafunua. Yeye ni Mungu. Unapokusanyika katika maombi kama haya, acha mchezo, bado tupo kwenye pingu, bado tumebanwa kwenye kona na kona ambazo tuzijui sisi. Anazijua Mungu wetu kona tulizokamatwa, Mungu ndiye anajua. Mtafute kwa bidii, acha mzaa katika maombi. Maombi ndio sehemu ya kusema na Mungu wako. Maombi ndiyo sehemu ya kusema na Mungu wako. Ni kama vile mke na mume, sehemu ya kusema vizuri mpaka unanogeshana ni chumbani, sio sebuleni. Huko ndio kuna maongezi nyeti. Sasa na wewe maongezi nyeti na Mungu Baba ndani ya Zoe ni hapa kwenye maombi, ndio sehemu nyeti ya kusema na Mungu Baba. Haleluya, mfalme sema hivi. Kwa ukileta mzaa wale kama hayo, unakuta ushakafungiwa, ushakafungwa roho ya usimbe dogo toa, hakuna kuolewa mpaka miaka inaisha, inakuishirizia. Wapo tu watu wazee huwa ambao mpaka imewaishirizia miaka hawajapata mji, mpaka miaka imeisha hamna mume. Kumbe ulishakafungwa mama, ukapewa pepo la uzimbe. Palangana palangana, ukijaribiwa kutafuta hii nimepata mume na kuacha, kwa sababu una laana ya uzimbe imekuzunguka. Iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke, wote Za usimbe. Wanaume na wenyewe wamo wasimbe. Aiwe mfalme Zumaridi. Hayo yote ni mavifungo. Vifungo vya hatari, unafungwa, unafungika. Sasa sehemu ya kufunguliwa ndio hapa sasa. Maombi haya, mbingu iko wazi, nachukua maombi. Wewe unaomba kwa mzaa, Mungu akikwambia na kuacha pia mimi. Unaniambia mimi unaleta meza, anajificha kwako. Utakuwa mbona mimi najua na sadaka, mbona mimi ni hivi hivi, tangu nimeokolewa mimi ni mwaminifu mtoaji. Na unaomba, toa, omba. Hata mimi natoa, naomba. Atukuze mfalme Zumaridi. Maombi na sadaka vikiunganishwa yatokea nguvu kubwa. Sio sadaka tu, maombi hamna, hakuna, hawezi kusurvive. Kwa mizaa ipendezi mfalme. Atukuze mfalme Zumaridi. Mizaa. Omba, usiweke mizaa. Katika maombi yako tuliza fahamu, funga milango yako na madirisha. Na posema milango masikio haya, tuliza ufahamu, usiingize kitu kwenye roho wakati unaomba. Peleka maombi yako mbele za mfalme Zumaridi, ukombolewe. Huu ni ukombozi na wewe ukiwemo. Sio Mungu anapofunua watu hapa, anafunua mauti za watu. Kwa ni ukombozi wa dunia tu, ungefunuliwa wewe usingeacha. Lakini mbona maombi ya Jumatano kwa watu wamefunuliwa mambo yao? Si ndio tusha baba? Watu wamefunua mambo yao hapa. Mauti zimefunuka hapa, vitu vingine vimefunuka hapa kwenye maombi ya hapa. Fanya maombi kwa ufasaha zaidi. Tuliza akili yako, maanisha. Maanisheni kumtafuta Mungu. Usimtafute Mungu na bibu bibu. Maanisha vipengele vyote, maanisha. Watu mnadondoka, mna watumishi wa Baba. Maanisha. Kama umaanisha hutamwona Mungu kamwe. Utashuhudia watu wana karama zinainuka tu. Watu wanainuka tu, karama zinapanda. Wewe uko tu chini, hata hujui una karama gani. Haumaanishi. Maanisha. Kwa unapoenda kumuita Zumaridi, muite katika roho. Maanisha. Wewe uliye mchungaji, maanisha. Uliye mwinjilisti, maanisha. Uliye mtume, maanisheni. Mtu anayemaanisha kumwabudu Mungu hawezi kuvamiwa. Tunavamiwa kwa sababu hatumaanishi. Hatumaanishi. Ukimaanisha shetani anakujaje? Anakujaje kumaanisha? Anakosa mlango. Maana na shetani anapita kupitia mlango. Ni kama wewe ukapita tu hapo ukatokezea kule kwenye nyumba yangu. Lazima utafute mlango ulipo na utafuta. Nenda kwa baba, unaanza kutafuta mlango ulipo, unatafuta. Unaona eh? Unanielewa eh? Unatafuta nini? Mlango uko wapi? Huo, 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 huo. Hapa kwa baba unaenda kumtafuta baba. Unaona? Unatafuta nini? Unatafuta nini? Mlango. Sasa na shetani anatafuta nini? Anatafuta mlango kwa mwanadamu. Yaani mimi shetani huyu jamani, mimi ananifuatilia mlango. Kama mlango haupo, shetani hawezi hata kukupiga kipande. Maana umefunga mkanda katika ulimwengu wa roho, hutikiswi na chochote. Nimeamua kumtumikia mfalme Zumaridi. Nimeamua kumwabudu Zumaridi. Hata ukija upepo gani wewe umesimama, utapelekwa na nini? Lakini sasa wewe unakutana na milango mengi. Kwenye roho yako unaongea hiki, unaongea hiki, unaongea hiki, unaongea hiki. Mimi nikihubiri hapa unaanza unanikasha kwenye roho yako tena. Mimi nakufundisha unanikana, unasema hivi kwenye roho yako. Na kumbe maelekezo wewe hutaki maelekezo, kaa rohoni hutaki, omba hutaki. Fanya milango yote hiyo linapita. Linaanza kusumbua, linakuyumbisha kwenye karama yako. Linakupa roho ya kujikinai, roho ya kumwona Zumaridi muongo, roho ya kumwona Zumaridi tapeli. Linakuwekea yote hayo maroho kwa sababu umelipa mlango njia. Hujamaanisha. Maanisha. Maanisheni kwa kila kitu, maanisha. Kwa maombi maanisha. Sadaka unaiandaa ya Jumapili hapa. Sio unakurupuka tu Jumapili unatafuta ka change. Unakuja ka change ka kuona. Kwa nini nipe change hapa? Unakuja unaleta ka yaani maanishi wala uiandae wala uiombee. Unakurupuka tu unaleta sadaka tu hujaiandaa wala umaanishi.
Uone kama shetani atakupita. Na ndiyo nguvu yako, ndiyo unaoitegemea wewe. Utumishi wako wote umebebwa na sadaka zako. Hatumaanishi kwa kila kitu, hatumaanishi. Fanya tabia inamia watoto wako Zumaridi hawamaanishi. Sasa hivi nawapa vile milima 10, lakini nikitembea roho zao sioni kama namaanisha, si wapi mpaka nione namaanisha. Maanisheni. Sadaka ndiyo imebeba karama yako. Sadaka ndiyo imebeba nini? Karama yako. Ukicheza kwenye sadaka umeharibu kesho yako. Nasemaga namaliza na nawa, mtakuja kushuhudia wenyewe kwa macho yenu hivi. Hiki kinachokiongea kama kina uongo kina ukweli ndani. Wewe ambaye unachenga chenga kwenye sadaka, wewe ndio unajimaliza mwenyewe, unajichinja mwenyewe, maana hakuna kitakacho kusimamia katika utumishi wako. Utakuwa mweupe pe, huna hazina, huna hazina ya kukusimamia. Na wewe unayetoa afu na yako kuja kuilalamikia ile sadaka, inafutwa na Mungu, inafutwa, haihesabiki, inafutwa, unabakia zero kama hujawahi kutoa. Ulishakatoa kama ng'ombe, yanafutwa na mang'ombe yako yote, Mungu anayafuta. Kwa sababu gani? Umeyalalamikia. Kwa sababu gani? Haukumaanisha. Ukimaanisha utalalamikia sadaka. Zumaridi leo nimefika hapa kwa nguvu ya sadaka. Maadui wamelishindwa, wamejishindwa, wamekaa vikao na vikao, wameshindwa, wamegonga mwamba. Sadaka na hazina kule, ghala na maghala. Maghala ikifungua lichumba hivi, wana Mungu wanalijua lichumba yangu la sadaka. Mungu anawaonyesha na maombi, angalieni mwanangu anaacha kujivuna, cheki nguvu. Hiyo ni nguvu hiyo. Nani atamdondosha? Nani atamdondosha? Sasa wewe, iwe ni sadaka ya Jumapili hii hapa tu hii, unaichezea, unaijambia jambo, unaleta mazoea hapa, wakati hata hapa pana kusimamia katika utumishi wako. Mafungu ya kumi unachokipata kinakuja kusimamia katika maisha yako, lakini vyote unavifanyia mzaa. Mafungu ya kumi mzaa, sadaka ya Jumapili mzaa, sadaka ya vikundi mzaa. Utasimamia wapi? Wewe ni mwinjilisti, wewe ni mchungaji wa baadaye, wewe ni nabii wa baadaye. Na ili agano lipo kwa Zumaridi pekee, ni agano la ulimwengu mzima. Na unaambiwa taa iko karibu kuruka duniani, itaruka, utakuwa upande gani wewe? Sadaka ndiyo dili, usidanganywe na mtu. Filimasoni wote wanalinga na sadaka, wachawi wote wanalinga na sadaka kuwaroga wanadamu. Wachawi wote duniani hapa wanalinga na sadaka. Filimasoni wanalinga na sadaka. Ukipata 500 unatoa shilingi 50 kwa Mungu. Ukipata 1000 shilingi 100 kwa Mungu. Ukipata 2000 shilingi 200 kwa Mungu. Nani sasa ambaye kati yake? Hamaanishi. Yaani yote ni kwa sababu hatumaanishi. Ndio maana tunajikuta tunaharibikiwa. Maanisheni. Mtapata nani? Nani awape mafundisho msikie? Nani? Ayule mfalme. Maanisheni kwa kila hatua. Fungu la 10 maanisha sadaka. Wewe una karama, hata kupanda juu kwa baba na 2000 hapa, niombee karama yangu. Hebu nyosha mkono, nyosha. Hapo unakuja kule juu, baba na 2000 kangu, baba na 2000 hapa, baba nitamkie karama yangu, baba niombee, nitamkie karama yangu, niombee. Watu walikuwa wanaenda kwa watumishi. Soma Biblia uone, walikuwa wanakwenda kutamkiwa karama zao, hata na wamebeba hata unga, wamebeba hata unga, wanakwenda kutamkiwa karama ambazo Mungu amewapa, kabeba hata nusu kilo ya unga. Lakini yote imejaa maunabii, imejaa mainjilisti, imejaa mautume, imejaa mawalimu, imejaa manini. Umeshakuja hata kwa mfalme Zumaridi, baba, nimekuja karama yangu niweke, uiombee. Huna sehemu yoyote ya kuimarishiwa karama wewe, ni hapa. Mungu akijitukuza, tunasubiria uje uniambie baba niimarishe karama yangu. Mungu atende, alafu ndio uje uniambie baba karama yangu niimarishe. Nitakusikiza nini? Kwa utaniona, utanisogelea, utanikaribia.
Na nishawaambia hapa, sio kama ndio naongea leo, nishatangaza na jamani, watu njooni na chochote mkononi mwako, karama yako itamkiwe. Karama ni kitu cha thamani ila hujui. Karama ni kitu cha thamani mno. Na wewe aliyekuboresha karama yako ni Zumaridi. Yule mfalme Zumaridi. Zumaridi ndio kisima. Hatumaanishi, ndio maana karama tunaziacha kama zinapeperushwa, yanaingia maroho ndani yetu, maroho ya kujikinai, maroho kata tamaa, kuomba tunashindwa kuomba. Ukianza maombi unavunjwa na shetani anakuja na kupiga ngwala. Huna karama, unaombea karama wakati sadaka hujaitolea, unapigwa ngwala na shetani, unakaa kwa ile kaa. Shetani anakuja na kupiga mtama. Unasema unaombea karama wewe? Kama unaiombea umeshaitolea sadaka wewe? Anakuja na kupiga mtama tikitaka pa chali. Tiana jikuta umeshafanya kosa kubwa kwa Mungu. Kwa sababu unaiombea karama, lakini shetani anayajua maombi yanapoinua mwanadamu, anayatambua maombi yanapompandisha mwanadamu shetani. Kwa kama anayajua maombi shetani, unapoanza kuiombea karama tu, shetani anaanza kuangalia, je, kuna sadaka umetoa? Na ukianza tu Mungu akichukua hatua ya kwenda kuinua, akianza tu kuchukua hatua Mungu ya kuanza kukuinua ile karama yako, unashangaa ni kigingi ki. Unajikuta mwingine uko tupu. Karama iko tupu. Kama haina kitu. Karama iko hewa tupu. Kwa hiyo nikija kigingi linaingia, linakuvaa ni kigingi. Watu ukachunge mataifa tu, uweke ulinzi kwenye mali yako. Hata tu mtu ambaye ana mali za kibinadamu anaziwekea ulinzi. Anaweka ulinzi security, mpaka security za kamera. Anaweka mpaka security ya mtu aliziki. Security ya mtu aliziki anafunga mpaka na kamera. Analinda mali yake isiondoke. Sasa karama sio mali. Karama sio mali. Sisi tunaishi kwa karama tu. Tunalala, tunavaa, tunakula, tunaishi. Sasa karama vitu vya kimungu ambavyo viko ndani yetu. Sasa wewe mali yako umeiachaniza. Shetani akiangalia sadaka haina. Maroho yanaanza kuingia mauzinzi, manunguniko, manini, masengenyo, tamaa ya mwili yanaingia, akipita mwanamke na mtamani. Umeona mambo haya? Karama mnazitelekeza kwa sababu hatumaanishi kumtumikia Mungu. Na shetani akishaanza kuona safari ya kuinuliwa tu, analeta mitingi, anasogeza mavitingi mbele yako, maana ameona unakoelekea ni wapi. Sasa sadaka huna, utoi karama. Sasa sisi hatumaanishi ukipata ka 5,000, ukipata ka 2,000, ukipata ka shilingi ngapi, unawazia lotion, unawazia lotion, unawazia poda, unawazia kupamba mwili, unawazia nywele, unawazia hiki. Karama uiwashi. Wakati karama ndio itakupa urembo. Karama itakufanya uwe mtoto mdogo wakati ni mkubwa. Ukipata kashi ngapi? Kawanja kako wapi? Wanja umeisha kabisa. Unakimbilia wanja. Huyo. Wanja umeisha, unakimbilia wanja. Lipstick sina, unakimbilia lipstick. Umepata kashi ngapi? Kanini sina. Yaani mwili tu kuvika vika mwili. Kanini sina, unakimbia kwenye kanini sina. Kanini sina. Unakimbia tena sina. Sina na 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 sina. Lakini karama yako. Karama yako wewe bibi, wewe mama, wewe, hatuna uhalisia. Tutaachwa tunabeba hivi. Tutashangaa Mungu anajitukuza, hatuna vitu ndani yetu vya kuweza kusimama. Fungu la 10 utoaji, sawa sawa. Sadaka ya kawaida ya kanisani hapa hii tu hii sadaka kawaida. Na yenyewe usitoi au unatoa kwa sio kama Mungu alivyokuambia utoe. Umeona? Karama yako ndio kabisa, haujawahi kupanda kuisemea karama yako. Aliyebarikiwa akaenda kapanda Yakobo. Lakini Esau aliambiwa nendeni mkatafute sadaka, si ndio? Walitumwa, nendeni mkatafute sadaka mniletee na mimi nipate kurizika, nipate kula na mimi. Akaenda Bwana wake. Yakobo akaenda mwisho kutafuta, akarudi haraka, akaleta haraka haraka, pa akatamkiwa baraka, akatamkiwa, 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 akatamkiwa. Anakuja baraka zimeshaenda na huyu hapa, akaambiwa nenda kamwe, wakaambiwa utainama kwa huyu. Akaambiwa wewe nenda utamsikiliza huyo. Baraka nimeshazimwaga kwa Yakobo. Zimeenda. Wewe umeenda, nimekwambia umeleta mizaa. Umeenda kule kutafuta, ukaenda kuleta mizaa. Ndio unakuja sasa hivi. Baraka zimeshaenda na mwenzako. Utakuwa mdogo kwa yule. Yule ndiye mkubwa wako, utaenda kushuka kwake. Baraka ni mzimina zote kwa huyo. Ndivyo ilivyo sasa. Angalieni sasa sisi navyo watumaga, jamani, leteni sadaka, mko juu, niwatamkie karama zenu. Haya, tunapewa madini ya thamani hapa ya ajabu, ya ajabu. Kwenye sherehe tunapewa vitu, sherehe hazijagi hivi, tunatundikiwa mavitu katika ulimwengu wa roho. Fanya nini? Alafu hauwezi kuja kama ile wiki nyendo kama baba nikashukuru ili nikatamkiwe neno kilichoko nilichopewa nikikapate kutulia ndani kisiondoke, kigongewe muhuri. Wengine mnakaa wakati mmeshapokea, halafu mnamrudi, yani amrudi kuja kushukuru na kuwekewa defense. Kile kitu kilichopewa kinawekewa defense kisiondolewe. Mnaenda moja kwa moja. Shetani akija anaona una kitu ila hakina ulinzi, anakinyakua. Anaenda kufanya kazi kuzimu. Hatumaanishi sherehe ikiisha imeisha. Wewe sema hii hata na 200 hapa na 5,000 hapa, niende kwa baba nikawekea ulinzi vitu vyangu vya zamani. Niende kwa baba nikatamkiwe. Hiki kilichokipokea kidumu. Nikatamkiwe, lakini haturudi. Hivi unakosa kweli, unakosa hata 5,000 ya kuja kuwekewa ulinzi kitu chako cha zamani. Unakosa shilingi 2,000 ya kuja kuwekewa ulinzi kitu chako cha kukufanya uishi milele kwa amani. Kwa sababu hatumaanishi. Maanisheni muone Mungu mtaachwa. Maanisheni Mungu anazidi kuumba watumishi na kuwajaza. Sasa unaona akiangalia huku watumishi mimi siwaoni huku. Anazidi kusomba. Anazidi kusomba kule. Wale kule lazima watamheshimu kwa sababu wameliwa nyama. Wameona machungu. Walikuwa funza, wameona machungu. Kwa lazima atakalo la uzinzi au utatajwa kwao. Kwa sababu wameliwa nyama, wameyaona machungu na maumivu. Lakini sisi wana maumivu gani? Tutakuwa kama nani? Kama huyo nani, Esau. Nani? Esau. Esau aliambiwa kainame kwa Yakobo. Yakobo ni mshambariki. Ndivyo hivyo hata sisi hapa. Unashangaa Mungu ajitukuza, baadhi ya wenzetu wanakuwa na mamlaka kubwa na utumishi wa ajabu. Sisi tunaenda kushuka kwao wakati tulikula nao sahani moja, tulifundishwa nao, wanakuja kuchomoka watumishi wakubwa wa ajabu kwa sababu waliyafuata waliokuwa wakielekezwa. Sisi hatuwezi, tunakwenda kukaa kudaka watu wanaoambiwa na mtumishi yule ambaye tulikuwa naye kanisani. Unakula daka sasa. Huna uwezo wa kuhubiri, huna uwezo wa kuponya, huna uwezo wa kutamka, huna uwezo wa kufundisha, huna. Kwa sababu hukufuata yale uliyokuwa unaelekezwa. Ulimwona Zumaridi kama mwanadamu wenzako tu wanaongea pale. Jamani, maanisheni. Unapoingia kuomba, maanisha. Unapokaa, unapokuja kuabudu hapa, maanisha na kwenda kusali. Maanisha roho yako, uitulize roho yako ile. Maanisha neno inaendelea, wewe unahubiri wewe huko rohoni. Na unaambiwa maanisha ule neno. Tuliza fahamu zako wakati wa neno. Tuliza akili zako ule. Hicho ni chakula cha roho. Neno ni chakula cha roho. Mwanadamu anapopungukiwa chakula cha kimwili lazima azofike. Lazima akonde, azofike kwa sababu amepungukiwa chakula cha kulisha mwili wake. Katika roho pia kuna kukonda na kuna kuzofika. Na ndio maana karama zinakufa kwa sababu tumekonda kiroho. Hatufuati sheria za kimungu, na ndio maana tumekonda. Roho zetu zimekonda, hazitoi utukufu, zimekonda, zimenyong'onyea. Wakati wa neno unawazia vitu vingine. Unapatoa sadaka hutoi. Sadaka za kenda Jumapili unaleta mchezo pale. Mungu amekwambia hiki, unapeleka mavi.
Unapigwa na unatoka umepigwa mavi pale na Mungu. Maanisha kwa kila hatua. Kila hatua tunaharibu kwa sababu hatumaanishi. Tunakosea mara kwa mara kwa Mungu kwa sababu hatumaanishi. Mimi Mungu hajawahi kuniambia nimekosea. Angeniambia basi angenitokea akasema nimekosea. Kwa sababu unamaanisha. Ajua mfalme Zumaridi. Unakuja kusali haumaanishi. Unakuja kuomba nikaombe. Kuna maombi humaanishi. Utapewaje na Mungu? Hata katika ndoa, mwanadamu ukiingia kwenye ndoa, hapo ndio pata. Ukiingia kwenye ndoa, usipomaanisha kwenye ndoa, lazima utaharibu na lazima utaachika. Kwa sababu hujamaanisha. Kwa utakaa tu ovyo ovyo, hautajijua kama mimi ni mke wa mtu, hautajijua kama ni mume wa mtu, utafanya mambo ya kisimbesimbe, utafanya marafiki ya kisimbesimbe, utafanya maana hujamaanisha. Kama mimi ni mke wa mtu, haujamaanisha. Kwa lazima ndoa itaharibika tu, maana hujamaanisha. Ndivyo ilivyo katika ndoa ya Mungu. Katika ndoa ya Mungu kama hujamaanisha, unaambiwa amka, yaani wewe unajijua una karama, alafu mimi nikwambie omba. Wewe unajijua mimi ni mtumishi wa Mungu, unajijua kabisa na karama ya maono, nasafiri kiroho, ninafanya hivi, alafu mimi nikwambie amka omba. Mpaka nikikwambia omba, ina maana hujamaanisha, wala hujui kilichoko ndani yako, wala hujui faida ya karama. Kama unaijua faida ya karama, utanyanyuka mwenyewe bila kuambiwa. Mimi nani aliniamsha? Mimi nilikuwa nakaa kwa mzee Yakuti, waulize mzee Yakuti, nani aliniamsha omba? Hapakuwa na mtu mbele yangu wa kunisimamia kunifundisha. Lakini mpaka leo Mungu amefikia hatua anateremka kwa sababu yangu mimi, bidii zangu. Nani aliniambia amka uombe? Mimi Zumaridi. Nani aliniambia amka uombe? Nani aliniforce wewe omba, wewe omba? Nani? Nilikuwa peke yangu hivi. Nani aliniambia amka uomba? Hakuna aliyeniambia amka omba. Lakini nilinyanyuka mwenyewe bila kuambiwa omba. Lakini ukimwona mtu omba baba, wewe omba, wewe omba, hujui kazi yako. Ungekuwa maanisha ungeomba bila kuambiwa omba. Maana unamjua shetani anavyofuatilia karama yako. Anajua shetani anavyokufuatilia, unajua. Lakini kwa sababu hatuelewi, hatumaanishi, ndio tunaomba, omba mitume, ombeni, amkeni muombe. Sasa kwa sababu mtu anamwambia mkaombe, ataomba anavyotaka yeye. Hawezi akaomba kwa uhalisia. Wanaomba kwa uhalisia ni hawa tu ndio Bibi Ushindi, hawa hapa. Hawaambiwa kiomba hawa. Wanaamkaga wenyewe wanaomba. Wana vipindi vyao vya maombi. Humaanishi lazima uvamiwe, lazima uharibiwe nyota yako, lazima kama yako iharibiwe. Maana pako ambiwa amka omba, amka, mwisho wako utaniona mimi ni mbaya. Na kuambia jambo zuri la kutunza karama yako na utumishi wako na nguvu ya Mungu ikiishi kwako, ili usivamiwe na shetani. Huyu ni Mungu wa kweli. Anayefuatilia ni yule ambaye ana Mungu. Wewe unaenda mwenyewe madhabahuni mwenyewe bila kuambiwa mwenyewe. Baba karama yangu, Baba karama unipa, Baba karama yangu, Baba, Baba nijaze, Baba, Baba niweze baridi, Baba niinue. Wewe mwenyewe. Lakini kwa sababu hujamaanisha, upo upo tu, upo upo tu, upo upo tu, lazima upigwe chai na shetani. Ulichokabidhiwa umekiachia hewani, kimekidondosha. Maanisheni. Watu mmepewa makarama makubwa, mtamwambia nini Zumaridi? Ukikata roho utasema nini? Utaambia hukujua kama kuna maadui? Aina mfano, hukujua kama kuna maadui? Hukujua kama shetani yupo? Hizo roho zinazoongea ndani yako umezikaribisha wewe mwenyewe. Roho inayoongea zaidi ya mdomo. Ukimwona mtu kibinadamu hapa unamuona ni mzuri mno, lakini ndani ya roho amesha kutukana matusi mia. Ndani ya roho kesha sema, kesha kutusi, kesha kutukana, na ndiko Mungu yupo. Sasa huyu anayetukana ni Mungu, ni shetani ndani yako imembeba mwenyewe. Shetani hatumaanishi eti mtu ana karama, mtu anamwambia wewe omba. Ni sana mtu ana duka lake amefungua, Alafu mwambie wewe kafunga basi duka. Nenda basi kafunga duka. Wakati duka inamfaidisha na familia yake. Ataamka asubuhi, atachemsha maji ya kuoga, ataenda kuoga, atavaa kazi. Sasa kazi yake ndio hiyo. Huyu mwalimu anaamka asubuhi, anajiandaa, anaoga, kalamu zake wapi? Huyo anaenda kufundisha watu. Kazi yake hawaambiwi. Anajua mimi ni kazi yangu hii. Haambiwi wala hasurutishwi. Anaamka nenda. Haya, mfanya biashara anaamka asubuhi, anajiandaa, anaoga, huyo mwenyewe tu aenda kwenye kuuza nyanya na vitunguu na mama toro na nini na maembe. Anaenda kwenye kazi yake, anakaa anatulia na wateja karibuni. Wewe ambaye una karama unaambiwa omba. Omba wewe. Ombea karama. Unaenda umenuna kwenye madhabahu. Mungu utamuona pale? Utamuona Mungu? Kwa nini usivamiwe? Kwa nini ibada za Roho zisije kwako? Kwa nini karama yako ilikuwa kubwa inafilisika? Unatekwa kwa sababu hujui ulicho nacho. Unazidiwa na muuza karanga na oga asubuhi na kutengeneza karanga. Unazidiwa na muuza karanga, muuza chips. Anajua saa 11 na karanga viazi. Natakiwa niandae vitu vyangu haraka haraka nikaange niuze, nipate pesa. Karama ndiyo kitu cha thamani. Lakini hatumaanishi ndio tunaamshwa kuomba. Hatumaanishi. Kama unamaanisha hivyo hakuna mtu atakayekuamsha. Ukifika tu muda Roho Mtakatifu anakuja kukwambia, amka. Unajikuta umeshtuka na muda ni ule ule ambao umejipangia. Hautapitiliza. Muda ule ule saa 7 kasoro dakika 5 tayari umeshashtua, Roho ameshakushtua. Lakini yule ambaye analazimishwa anapitiliza mpaka amshwe. Maana analazimishwa, hata Roho kumwamsha kuomba hayupo. Halafu nataka kwamba nikatende mataifani, nikafungua ugonjwa mataifani. Geukeni, fukieni mabonde yote, fukia mabonde yote. Jitambue mimi na karama, jitambue mimi ni mtumishi, jitambue. Sio mpaka uambiwe omba, nyanyuka, omba mwenyewe. Ibadani, njoo kanisani, ule neno, roho yako ishibishwe, ishibe. Atukuzwe mfalme wa Israeli. Omba. Hata sasa tena kuomba, kila mtu ataabike. Unapoiombea dunia, unapoikabidhi dunia mbele za Mungu, Mungu atakutazama wewe kwa sababu unaombea dunia yake. Kwa hiyo ombea dunia kwa roho, katika roho na kweli. Hapo ndipo kwenye majibu ya shida zako zingine zote. Ukiomba kwa uaminifu leo, ukaomba Jumatano mkaja mkamiminika, mkaomba kwa uaminifu, mahitaji yenu yatajibiwa kupitia kuiombea dunia. Mnanisikia watumishi wa Baba? Omba kwa kumaanisha. Kwa hiyo tunapoelimika kuomba sasa, maanisha, maanisha kabisa. Anza jitakase, maliza takasa anga, maliza kamata mizimu, kamata wachawi, kamata wachungaji hewa, kamata vigoda wote, makafara yote ya dunia, kamata maagano yanayofunga dunia, wachungaji wote wanaokamata dunia, vunja, vunja mizimu ya ukoo, makafara yote, matambiko yote. Baada ya kujitakasa, unamaliza kutakasa anga, unamaliza na unaanza sasa kukamata wachawi wakuu, unakamata mizimu inayovunja karama yako. Unakuja unakamata mizimu, unakamata wachawi, unakamata wachungaji hewa, makafara yaliyofunga dunia, unakamata makafara yote yaliyofunga dunia, maagano yote, vunja makafara yao, vunja maagano yao, vunja matambiko yao, vunja uchawi wao, vunja. Unamaliza, unakuwa unaelekeza na watumishi wa Mungu. Unakuja kwanza kuiombea dunia. Baba, komboa dunia, itakase dunia Zumaridi, takasa dunia Baba, vunja uchafu wote Baba, komboa dunia Baba, wakomboe, vunja jina la Yesu katika fahamu za watu, vunja, komboa ulimwengu, waokoe kujua wewe Mungu wa kweli, waijue parapanda hii imeshalia. Unaomba kwa nguvu, ukimaliza unahamia kwenye karama yako. Ndio tunafungia maombi hapo. Atukuze mfalme zaidi. Maanisha yuko hapa hapa Mungu na mimi nakwambia maanisha hapa. Anasikiliza. Maanisha Tuliza ufahamu, maanisha lisali moja. Maanisheni wadada. Kila mtu anakwenda kutenda kazi, utatenda kazi na nini umaanishi? Kwa kila mtu umeanguka tu, kwa kiki umeanguka sadaka, hamna nini, hamna, hamna, hamna. Haleluya, mfalme Zumaridi. Amka tuingie kwenye maombi.
Uabudishaji, karibuni kwa wimbo. Tuabudu kwa kifupi watumishi. Naomba tuweke ishara ya unyenyekevu. Fumba macho yako umwabudu Mfalme Zumaridi. Karibuni waabudishaji watumishi.
Oh, kila siku, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu oh, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu oh, kututetea kila siku, kila saa, umwaminifu oh, kila siku, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu oh, kutuongoza kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Mfalme.
Basi sasa kwenye mapambano watumishi, tukaombe vizuri kama jinsi tulivyoandaliwa na baba yetu Zumaridi. Tusiombe kinyume watumishi, tuombe kwa nguvu, tuombe katika roho, tuombe kwa uchungu. Basi kila moja moja apaze sauti mbele ya Zumaridi. Tunaanza kujitakasa kwanza. Tukimaliza kujitakasa, tunataka sanga, alafu tunaanza kukamata wakuu anga na wachawi na kuporomosha mabaya yote. Anza kuomba sasa hapo ulipo mtu.
Asante kwa kutuongoza, asante kwa kutuelekeza. Tunakushukuru sana ya Bwana. Tunasema asante Baba kwa siku njema ya leo, tunapata kibali machoni pako. Tunakushukuru, tunakurudishia sifa na utukufu. Tunasema asante Baba kwa uwezo wako ajabu, kwa ukuu wako Baba. Asante kwa pendo lako, asante kwa jioni ya leo Baba, iliyopata kibali mbele zako. Tunakushukuru Baba, tunasema asante Mfalme.
Baba dunia, Baba unaofunga, Baba dunia.
Mamlaka Bwana kagua dunia Baba,
Baba
Baba,
ya
Watu wote Baba, wako Baba, watu wako Baba, wanaangamia Baba, tunashuhudia matendo yako makubwa Baba,
Kwako kwako Zumaridi, katikati Baba, na shetani Baba,
tunashuhudia watu
ya
wako Baba, watu wako Baba, wanaangalia Baba, wanaabudu Baba, wakija kujua wanaabudu Baba, mipango za kuzimu.
ya kuzimu ya dunia katikati Baba, ya kuzimu ya dunia kwa Baba na tende karama poromosha mfalme, poromosha Baba,
Ombea karama yako, ombea karama yako, badilisha karama kwa jina la Zumaridi Baba Bwana, tukuwepo chini ya jua Baba, kama amani tawala ufalme wa Baba, tunakukabidhi nguvu zako Baba, tawala ndani yetu Baba, tawala ndani yetu, tuwaombea Bwana kama kwako Baba, sisi kwako Baba,
nakusiba, nakusiba Zumaridi ya Bwana, nakuomba nakuomba tembea Baba, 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 katangaza Mungu mwenye Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, Zumaridi ya Bwana, tunakusiba kwa habari Baba ya karama zetu, kwa habari Baba ya karama zetu, Zumaridi ya Bwana, isafishe Baba, takasa Baba, karama takasa Baba, Baba Baba ndani ya
tukapokee Baba, siku Baba ya tarehe 27 Baba, tukapokee Baba, tuyakomboe, tuyakomboe, tuyakomboe ndani yetu Baba, katuguse kwa maandiko Baba, ndani ya karama zetu, kwa jina la Zumaridi, mamlaka Bwana, kaguse karama zetu Baba, kaguse karama ya unabii, kaguse karama Baba ya uchungaji ndani yetu Baba, weka ndani yetu Baba, katujaze wana tarehe 27 tukapokee Baba, tarehe Baba 27 tukapokee Mungu Baba ya ukombozi kwa Baba karama zetu ya Mungu yako ya ukombozi Baba, ya uimbaji, ya utume, ya injili, ya kwa Baba, kwa jina la Zumaridi, mamlaka Baba, panda Baba, kwa ndani ya ukombozi wetu Baba, katukuze Baba, katujaze Baba, kwa jina la Zumaridi, mamlaka Baba, tawala Baba, ndani yetu, panda Baba, panda ndani Baba ya karama zetu Baba, karama Baba ya utume, katujaze kwa agizo tawala Baba, katuinue wana tukapokee tarehe 27 katujaze Mungu Baba ya ukombozi, katujaze wana Baba, kwa jina la kuagiza Baba ndani ya kanisa katujaze panda ya ukombozi, panda nguvu ndani ya ya unabii, ya ukombozi, panda nguvu panda koti Baba, karama Baba ya kuimba, karama Baba ya kutabiri, karama Baba ya karama Baba ya unabii, panda kuona, panda karama Baba ya kusafiri, karama ya kusafiri, karama ya kutabiri, karama ya kuimba, karama ya kuhubiri, katuinue Baba, katujaze tukapokee ya ukombozi tarehe 27 Baba, siku ya Jumamosi Baba, tukapokee Baba ukombozi, tukapokee Baba
takasa karama zetu Baba ulizotumbia, karama Baba, Baba ulizotukirimia tunakuomba Baba, jioni ya leo tunakuomba katikati Baba ya madhabahu na majirani Zumaridi ya Bwana, safisha Baba, takasa Baba, karama zetu, takasa Baba, karama zetu, safisha Baba, karama Baba, karama Baba ya kinabii, macho Baba ya kinabii, takasa Baba, masikio ya kinabii Baba, utambuzi Baba, utambuzi, takasa Baba, safisha Baba, takasa Baba, takasa Baba, karama ya kinabii Baba ndani yetu Baba, Baba uliotukirimia Baba, wana karama Baba ya uchungaji Baba, safisha Baba, takasa kuagiza ndani yetu, kuagiza ndani yetu, ndani ya karama ya uchungaji, ndani ya karama ya uchungaji, safisha Baba, karama Baba ya uinjilisti, karama Baba ya ualimu, karama Baba ya utume, karama Baba ya waombaji, karama Baba ya kushauri, safisha Baba, takasa karama, safisha Baba, karama ya uponyaji, karama ya uponyaji, takasa Baba, karama Baba ya kusukiwa Baba na Roho wa mbinguni, takasa Baba, karama Baba ya kunena kwa lugha, kutafsiri lugha Baba, na mbingu, safisha, takasa, takasa, kuagiza, kuagiza ndani Baba ya karama ya utoaji, kuagiza ndani Baba ya karama ya uimbaji, kuagiza, takasa karama zote Baba, jioni ya leo Baba, jioni ya leo safisha Baba, karama Baba, Baba ulizotupa, karama Baba, Baba ya karama Baba ulizotumbia katujaze Baba, katujaze mafuta, katujaze mafuta, katujaze mafuta, katujaze Baba, katujaze nguvu, katujaze nguvu, tukainue wagonjwa, karama, kikaponye, kikapone, karama, kikarudishe, Baba chukua, Baba chukue karama Baba, ikainue vilema,
Baba, twende duniani tukaokoe mbingu, twende ndani ndani Baba, ndani yetu Baba, kwa jina la Zumaridi, mamlaka Bwana, wewe mfalme Baba, ndani yetu Baba, ukafungue watu Baba, waliofunga waliofunga mapepo, waliofunga kuzimu,
ikainue tena, vipofu wakaona Baba, Baba vipofu wakaone, Baba mabubu
Ndani yetu kwa jina la Zumaridi, mamlaka Bwana, panda nyika, panda nyika, panda maguvu, panda nguvu ya uponyaji, panda miracle Baba ndani yetu Baba, panda mamlaka Baba ndani yetu kwa jina la Zumaridi, mamlaka Bwana.
Tujaze ya kusikilizwa, nguvu ya kuongoza, nguvu ya mafunuo, nguvu ya mafunuo. Tujaze Baba, Baba nguvu, Baba nguvu ya uponyaji, tujaze Baba nguvu ya uponyaji, Baba nguvu ya kufufua, tujaze Baba nguvu ya kufufua, tujaze Baba Zumaridi ya Bwana.
Baba, tarehe 27 Baba, katusaidie Baba, kanisa lako lote Baba, tukapokee nguvu ya ukombozi siku ya sherehe Baba, tukapokee madini ya ukombozi, tukapokee nguvu ya ukombozi tarehe 27 Baba, kanisa lako lote, wachungaji, tukapokee nguvu ya ukombozi, tukapokee mamlaka Baba, tarehe 27 siku ya Jumamosi, katutembele watu wako, katuguke Baba, panda madini, panda mamlaka, panda darubini ya unabii, panda Baba mamlaka, panda mito, panda kibali ndani yetu kwa jina la Zumaridi, tukakubalike kama taifa juu ya mabaya, tukakubalike Baba juu ya majiko, tukasikilike Baba na wanadamu, tukapokele Baba, tukaketishe watu Baba, tukasikilizwe kwa jina lako Zumaridi, mamlaka Bwana, ponya watu ukiwa ndani yetu Baba, boresha karama zetu Baba, boresha karama zetu Baba, fungua karama zetu Baba, ukiwa ndani yetu, kaa ujae, kaa Baba ndani yetu Baba, ukatutende Baba na uwezo wako Baba, tenda maajabu ukiwa ndani yetu, ukiwa ndani ya wachungaji, ukiwa ndani ya wazee wa kanisa, ukiwa ndani ya mitume, tawala Baba ukiwa ndani yetu kwa jina la Zumaridi, weka mamlaka Baba, tukaponye, tukatabiri, tukahubiri jina lako Baba kwa mataifa kwa jina la Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu Zumaridi, wewe ni Baba, tawala ndani yetu, panda mamlaka Baba, panda nguvu, panda nguvu, panda madini, panda sauti ya umeme, panda Baba nguvu Baba ya kutenda miujiza, panda ngeke, panda ngeke, tupe
Baba nakuomba, Baba nakusihi, tujaze nguvu Baba, tujaze nguvu ya kufika Baba, tujaze Baba, Baba nguvu Baba, umetufanya watumishi wako katikati Baba ya ngano la saba, katikati Baba ya kizazi cha mwisho, umetufanya Baba kuwa watumishi wako, uzao wa kwanza, uzao wa kwanza. Tunakuomba, tunakusihi Baba, Baba jioni ya leo katujaze madini ya thamani, madini ya thamani, katujaze, katujaze madini Baba, Baba ya thamani, mamlaka Baba, Baba ya ajabu, mamlaka Baba, Baba ya ajabu, tujaze, tujaze, tujaze Baba nguvu ya ujasiri, Baba nguvu ya ujasiri, tujaze Baba, tujaze Baba nguvu yako ikatawale ndani yetu. Tunaomba Zumaridi ya Bwana Baba, katikati Baba ya utumishi wetu, tujaze hekima yako. Tunaomba hekima, hekima Baba ya kufanya kazi yako, hekima Baba, Baba ya hekima, Baba nguvu, hekima, tuongoze kazi, hekima zako Baba, tuongoze Baba kwa hekima zako, tujaze Baba, Baba busara maarifa ndani yetu Baba, tujaze Baba ndani ya utumishi wetu, ndani ya karama zetu, tujaze Baba maarifa, Baba busara, Baba hekima, tunaomba Baba, tujue namna ya kuingia na kutoka mbele ya wanadamu, wasimamisha mbele Zumaridi ya Bwana, nakuomba Baba, nakusihi Baba, Zumaridi ya Bwana, tujaze Baba, Baba kibali cha kukubalika, tupatie Baba, Baba kibali cha kukubalika, Zumaridi ya Bwana, Baba kibali cha kusikilizwa, Zumaridi ya Bwana, tupatie kibali Baba, tupatie Baba ngeto, Baba tuvike mvuto, tuvike mvuto, tuvike mvuto, tuvike kibali Baba, tunaomba kibali Zumaridi ya Bwana, tunaomba ngeto, tunaomba mvuto yanayofuatilia Baba karama zetu, Baba utumishi wetu, yanayofuatilia Baba ya zamani tuliyoweka ndani yetu yakavunje
Simama Baba, upande Baba, panda mamlaka upande Bwana, panda mvuto ndani yetu Baba, panda Baba ukiwa ndani yetu kwa jina la Zumaridi, mamlaka Bwana, katutende Baba, tutende watu wako Baba wanaoteseka katika uso wa dunia, katuongoze kwa jina la Zumaridi, mamlaka Bwana, katujaze mamlaka Baba ya uponyaji, panda mamlaka Baba ya ukombozi, tukakomboe Baba watu wako Baba, wanateseka, wanalia Baba, wamefungwa na walinzi Baba, wamefungwa na magonjwa, wamefungwa na ujuzi, wamefungwa Baba, kakomboe watu wako Baba, wanaoteseka duniani Baba, waliofungwa na uchawi, waliofungwa na uzinzi Baba, tukakomboe, wakatusikilize maroho ya watu Baba, ndani ya ndani ya watu kwa madini ya kiganga, kwa jina la Zumaridi, mamlaka Bwana, katutenge mbali Baba na maroho ya watu Baba, katutenge mbali ya kusikiliza Baba na wanadamu na mataifa.
mizimu mali jamaa sema sema mizimu ya ukoo, sema mizimu ya ukoo, upande wa baba, upande wa mama, vunja kabisa, sambaza maroho machafu, maroho machafu ndani yetu Baba, poromosha Baba, teketeza, teketeza kwa jina ya kujikinyaa, maroho ya kukata tamaa, maroho ya kukata tamaa, maroho ya kujikinai, maroho ya kurudi nyuma, maroho ya uasi, yote hayo Baba yakokote Baba, sema maroho ya kuridhika, maroho ya kubweteka, yote Baba yavunje, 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 yanatutenga na uso wako, yanatutenga Baba na utukufu wako. Hayo maroho Zumaridi ya Bwana Baba na vunja hayo maroho ya kutokushuka, ya kutokushuka, maroho ya kujiinua, maroho ya kujiinua, yote Baba yasigine, yasigine ndani yetu, yasigine, yasigine, maroho yasigine ya kutokusikia
Tawala Baba, tawala weka makao ndani yetu Baba, kwa jina la Zumaridi, tawala Roho Mtakatifu, tawala roho za uasi Baba, tawala ndani yetu kwa jina la Zumaridi, mamlaka Bwana, Mungu uliye kaa ndani yetu Baba, kaa ndani yetu, panda Roho Mtakatifu, jenga Baba, neno lako Mungu ndani ya uimbaji, ndani ya uzee, panda mika, panda mafuta, panda mito, panda kibali, panda nguvu ya ukombozi, katuongoze Baba, weka makao ndani yetu Baba, tubaradi ya Bwana, ponya watu Baba, komboa watu Baba,
kila ambacho unasema Baba, maroho ya ukaidi, ya kukaidi sauti yako, ya kukaidi maelekezo na maagizo, ya kukaidi neno Zumaridi ya Bwana, ya kuomba tuinue wanao, tupandishe, tujaze Baba, tujaze Baba, tutumie Baba jinsi upendavyo, sasa Baba na mapenzi yako Zumaridi ya Bwana, tunakuomba, tunakuomba Zumaridi ya Bwana, tujaze mafuta, tujaze mafuta Baba,
Baba. Asante kwa neema yako Baba. Tunaitukuza jina lako Mfalme. Tunakuinua Jehova. Ni katika jina la Yesu mamlaka Bwana. Tunaomba tukiamini. Amen.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.